Ndio ujumbe wetu. Mkirudi huko makwao kwenu, mupeleke salamu zetu. But if you are there, ungetaka kujiunga na sisi, unaweza onana na elders baada ya ibada hii, na utapitia mlango ule, vestry yetu iko hapo, na tutaweza kukusaidia kuwa member. Matangazo yetu ni kama ifuatayo. Leo baada ya ibada hii tutakuwa na Young Families Fellowship. Young Families Fellowship, mgeni aliyealikwa atazungumza kuhusu mahusiano ya kibinafsi katika familia. Ni wale wametuibia hapa Young Families. Afisa wote wa brigade wakutane leo baada ya ibada hii katika Old Vestry. Wiki ya Women's Guild itaanza kesho hadi Jumapili ijayo. Tutaongozwa na Women's Guild katika ibada zote mbili. Mada ni kutoka Mathayo 6:33, Seeking the Kingdom's Righteousness. Tutakutana kesho hapa kanisani saa 1 jioni ili tufanye maandalizi. Kwa hivyo akina mama tukutane hapa kesho jioni. Jumanne ijayo PCMF Zone A watakutana kwa Elder Martin Jao, Zone B watakutana kwa James Geshoka, Zone C watakutana kwa David Kiari. Alhamisi ijayo pia hatutakutana kwa mitaa kama ilivyo kawaida. Siku ya Ijumaa, that is 31st mwezi huu wa tano, tutafika hapa kanisani kwa sababu ya kikundi cha evangelism kimepanga kesha. Kwa hivyo kutakuwa kesha Friday, Thursday hatutakuwa na maombi yetu kwa sababu ya the following day juu ya kesha itakayoanza saa 2 usiku hadi saa 2:30 asubuhi. Nyote mwalikwa, na baadaye nitamuita Edwin ndio aweze kusisitiza. Tuko na nafasi, tuko na nyasi Napier grass inayouzwa katika uwanja wetu ulioko Thome First Avenue, Canaan District, na kama unahitaji patiana agizo lako. Pia kamati ya Social Responsibility wanaomba vifaa vifuatazo ili wapelekee watu ambao wamepata janga la mafuriko. Vifaa hivyo ni kama vyakula, nguo, vyombo vya jikoni, sabuni, dawa ya meno, mafuta ya magari ya kusafirisha bidhaa hizi kwa waathiriwa. Kama unatoa pesa, tuma kwa paybill 400 3409, hiyo ni paybill yetu. Account uandike donations. So ni lazima uandike donations ndio isiende kwa other offerings. Pia kutoka kwa evangelist wetu, wale watoto wao walibatizwa last Sunday wakumbuke kuchukua kazi zao kutoka kwa ofisi yake evangelist wetu. From the ushering desk, wale wote wangetaka kujiunga na kikundi hiki cha evangelist wajiandikishe kule kwa district, wapeane majina yao kwa elders wa district. PCEA Kasarani East wako na nafasi ya kazi ya Youth Children's Ministry Coordinator. Kwa maelezo zaidi, angalia our notice board. Nataka sasa nimuite Edwin na afuate na Humphrey. Edwin ataongea juu ya kesha na Humphrey ataongea juu ya social responsibility. But before that, niko na card hapa. Hii card imetoka kwa familia ya Elder Kabanya. Ni ya kurudisha shukrani kwa vile mliwashikilia vizuri wakati ule walikuwa wamempoteza mama yao, na pia wako na a token here ile nitapatia treasurer wetu. Hayo ndio matangazo yetu ya leo.
Jina ni Lilian Bolo na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kwa hivyo Edwin, karibu ufuatwe na Humphrey. God bless you.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Si hata uniwevie, Bwana asifiwe. Ama uwevie suti. Bwana asifiwe. Amen. My name is Edwin and I'm born again. I have come to do a noble task, kuwakaribisha katika kesha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako umekaribishwa. Kama ako na attitude, angalia mtu mwingine umwambie umekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nikisema prayer kesha unasema a night to experience God. Prayer kesha. Kama umekaa na jirani ambaye hataki kuongea, mwambie aongee. Prayer kesha, a night to experience God. Prayer kesha, sawa? Aya, tuiseme tena prayer kesha. Akiongea prayer kesha and a night to experience God. On the 31st of May, that is this coming Friday, we are having our prayer kesha. Mmekaribishwa sana na tutaanza saa 2:30, 8:30 p.m., tumalize 5 a.m. asubuhi. Na najua Mungu si amewabariki, huwa mnasoma usiku yote mpaka asubuhi. So najua hiyo haitawalemea. We have our theme that is guiding us from the book of Job, chapter 8, verse 7. And then we are expected to do the following. Number one, tell your neighbor number one. In preparation for the Kesha, we are praying and fasting for it. Amen. So we are going to have prayers and fasting on the 28th of May, 29th of May, and the 30th of May. Prayer items zitawekwa katika our social media platforms, our WhatsApp groups, our districts, and every other platform that we have. So we'll have prayer items on the same. And then as you come for the Kesha, number one, tell your neighbor number one, come with an expectant heart. Ongelesha jirani yako mwambie, come with an expectant heart. We shall experience God. Praise the Lord. And number two, come with three and more friends. Haumotikuga. Mwambie akuje na marafiki. Mwambie asikuje peke yake. Sawa sawa. Na hiyo ingine, come with your dancing shoes. Si hapo tunakuanga sawa? Si siku hizi tumeiva? So ukuje ukijua tunakuja kudance, usivae heels. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugagikire nguo nyingi muno. Amen. And the last but not the least, make sure you smile as you come. Praise the Lord. So come early because viti zitajaa mapema. This one is going to be great. Praise the name of the Lord. So mmekaribishwa sana sana sana. We look forward to having you na najua Mungu atawabariki. Si tupigie watu ambao wamepanga prayer kesha makofi. God bless you.
Praise God, church. Praise God again. Kwa majina ni Humphrey Misheni na nimeokoka asubuhi ya leo. Na nimekuja kusimama hapa kwa niaba ya social responsibility kama vile ambavyo imetangazwa na our elder. Lakini I'll only take a minute kueleza kidogo tu what we expect. Kwanza niseme social responsibility, labda wengi wenu hawajui ni nini. Social responsibility ni kikundi ama kamati ambayo inashughulikia issues zile zina to affect in the surroundings. That is what we normally do. Sisi huwa tuna sponsor watoto, tunaenda kuangalia wale wamezeeka vikongwe, tunapeana chakula, tunaendanga children's home, mambo ya social. Hiyo ndio huwa tunaangalia sana kwa hiki kikundi. Na kwa hivyo tulipokaa chini with consultation with the reverend, tulisema ni vizuri to appeal for donations from the members of the church, kwa sababu kama mnavyojua hii mvua ilikuwa na baraka na pia ilikuwa na maafa yake, sio mnajua? And because of that ndio maana tumeappeal for these donations ambazo tungeomba nyinyi mshiriki pamoja na sisi tuweze kusaidia wale ambao wameathiriwa.
Kama vile ambavyo mmetangaziwa hapo, ya kwanza ni food stuff, preferably dry foods, including cereals and pulses, maize, wheat flour, long life milk, sugar, salt, tea leaves, etc. Unajua wale wameathiriwa wako in centers. It's very difficult some of these things kuzipata, ndio maana tulionelea tu tukuje ndio tu request for these donations. Pia tutahitaji vitu kama clothes za age yote, umri wote, and in good condition if it is possible. And this category includes actually blankets, mattresses, bed sheets, towels, mosquito nets and shoes. Hiyo ingine ni vitu kama kitchenware, utensils, cutlery, jikos, plasticwares and etc. Then we have others like toiletries, sanitary products, and this category includes soap and detergents. Na pia kwa wale ambao pengine hawatakuwa na hizo vitu na labda uko na uwezo wa pesa na ama unaweza pata pesa, we also accept cash donations to be collected through the church pay bill ile ambayo mumetangaziwa hapo awali. Then there are things like transport. We may require transport kwa sababu ya kupeleka hizo vitu because we intend to go to places like which were affected, and we have centers kama mahali kama Mai Mahiu, Kijabe, kule Murang'a, and even Mathare here. Those are our target areas. And these announcements itafanywa kwa wiki 2. Hii maandalizi tungeomba iendelee for about 2 weeks ndio tuweze kuwatembelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki mnapojitolea kwa kazi ya Mungu. Thank you.
Asante sana Elder Lilian kwa sababu ya